Yo, ManFongo anasema kwamba kutokana na mafanikio ambayo amepata inabidi amnunulie ndinga DJ wake ambaye ni DJ Cisco. So DJ Cisco sasa hivi naye anasherehekea mafanikio ya ManFongo kutokana na jinsi ambavyo mchizi ameweza kufanikiwa. Anasema kwamba kuna vitu fulani hivi sio lazima mention vyote, but for now ameamua kumdedicate mchizi hiyo gari kwa sababu tu yuko na yeye tangu anaanza muziki, hajawa maarufu mpaka now ManFongo ana jina. You know what I'm saying, man. So amekutana kamera za eNewz, ameamua weke wazi kuhusiana na hii issue. ManFongo.
Mzee, una hela nyingi sana.
Ah, nyingi sana.
Nasikia umegawa gari ile dogo.
Nimegawa DJ Cisco.
Umempa nani? Bure.
Yeah.
Imekuwaje mzee?
Eh?
Imekuwaje?
DJ wangu katika kutafuta, ukipiga hatua moja hapo, ukipiga ya pili, kama kuna mwenzio ambaye unashirikiana naye lazima uangalie nyuma kidogo. Sasa mimi nimeangalia nyuma, Cisco nipo naye tangia 2012 siku 13 tunaimba mziki wa Singeli. Ila Mungu kaja kusaidia, sasa hivi ndio nimekuja kutoka 2016 ndio nimeonekana nimeutangaza. Lakini DJ nimepambana naye na katika mafanikio yangu yeye ana asilimia nyingi sana katika kunisaidia mimi hadi nimefika hatua hii. Kwa hiyo nikaona zawadi yake kumpa tu ile gari, nikamwambia Cisco, hii gari ya kwako, umeuza, umeonga, umefanya nini sijui kitu chochote katika maendeleo yako ya kwako, mimi sina maamuzi.
Lakini wasanii wengi wanapotoa zawadi kama hizo wanatangaza, wanaweka wazi na nini. ManFongo hatujasikia mpaka udadisi wangu ndo umefanya nikajua. Kwa nini hujasema kwamba nimezawadia gari mtu?
Siku zote kama umeamua kutoa unatoa tu. Yaani moyo ulivyo. Ndio maana kuna msemo mmoja na usemaga, moyo tuliza nafsi, duniani kuna vya watu.
Wasanii ambao wanatoa afu wanatangaza unawachukuliaje?
Siku zote msaada au kama kitu cha kutoa chochote ambacho kinachoashiria msaada, haitaki kutangaza kusema kama mimi eti nimetoa hichi, wanione mtu fulani kwamba mimi nimetoa kitu hichi, nimeenda sehemu fulani hivi na hivi. Kwangu mimi hicho mimi huaga hapana.
Kwa ManFongo ana njaa, wasanii wa Singeli hawana hela, ametoa gari sasa.
Yeah. Kama hapa simuona mwenyewe hapa nachafua meza sasa hivi hapa.
Eh? Yaani hapa umekuja kula bata tu mzee.
Nimekuja kula bata hapa, nipo na mwanangu Serekio, nipo na mwanangu Mapishi na mwanangu pale mwana wa Joo.
Mfukoni una kama shilingi ngapi hapo?
Hapa mfukoni siwezi nikakutajia kwa sababu nitakapoenda kuchafua pale ndio utaona nina kiasi gani. Waga
Mimi nataka kufahamu una shilingi ngapi tu hapo.
sitaki
Mimi si naondoka sasa hivi, una shilingi ngapi?
All right. Yeah.
siwezi kukwambia.
Eh?
Siwezi kukwambia.
Matumizi yako yani yale ya kawaida shilingi ngapi?
Yaani wewe kaa hapa ushirikiane na mimi utaona natumia bei gani, lakini sio mtu wa kujishaua, ndio maana narudi pale pale.
Na ndio maana hata gari lako hujasema kwamba umegawa.
Yeah, yani ukikaa utajua nimetumia bei gani.
Yeah.
Wito kwa wasanii ambao wanasema wanapotoa kidogo.
Mbili za mwisho.
Wananitoa kidogo? Hapana. Yani
Wito kwa wasanii wanaojitapa baada ya kutoa kitu kidogo, unawaambiaje?
Yeah. Okay, lakini kama hujakosea mzee baba.
hawajui. Ujue kuna kitu kimoja.
Yeah.
Wao wanawika msimu wa kupanda, sisi tunawika msimu wa mavuno.
Ila kitu kimoja usisahau kupita kwenye majiko yetu matatu pale jikoni kwetu, sio?
Mziki ushakuwa biashara, kwa hiyo wafikishie taarifa hiyo. Wanawika msimu wa kupanda, sisi tunawika msimu wa mavuno.
Usisahau jiko la kwanza utajipatia mishikaki safi kabisa peanuts, mishikaki ya
Sasa hivi unavuna.
Ya, sasa tunavuna tusimona.
nundu, kuku choma, bila kusahau mbuzi choma.
Kwa hiyo tulikaa tangia Januari. Tumekuja kutoa ngoma juzi na Chidi Benz na Dully Sykes tunavuna.
Ah? Lakini makange nini aina zote yanapatikana pia.
Kwa maana wao wanawika hao wanakuwa wanajitamba.
Huku jiko letu la pili utajipatia supu za moto moto, na jiko letu la tatu kama ndugu yangu Samu Islamu usijali kuhusiana na hilo, utapata nyama safi kabisa ya kitimoto, sio?
Wakati wakulima wanaenda mashambani wanaenda kupanda. Sisi tunawika sisi tunaporudi sokoni. Wakulima tayari wanabeba mazao wanaenda kuuza na kuja kucheza na sisi.
So wanaitwa Hurricane.
Connection ya hawa wasanii unaipataje? Kwa sababu tumezoea wasanii wa Singeli mara nyingi wanajitenga na wasanii wa Bongo Flava. Kwako imekuwaje?
Ya kwangu mimi, kwa sababu kampuni yangu inayosimamia ni kubwa, TMT Africa, na kwa upande mwingine kuishi vizuri nao wale, hata kama sio muda mwingi kama nipo nao, lakini tunapokutana tunaheshimiana, tunabadilishana mawazo. Kwa mwisho wa siku wanaona kwani tusifanye kitu? Tunafanya kitu.